Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Baada ya siku moja kupita tangia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufuatilia na kupitia upya miongozo ya fomu ambayo inawaelekeza wazazi na wanafunzi wanaojiunga kidato cha kwanza, Mkuu wa Wilaya ya Arusha ametekeleza agizo hilo kwa kupitia na kufumua ripoti fomu zote za shule za sekondari katika jiji la Arusha, ambapo ametaka ripoti hizo fomu, michango yake na aina ya michango pia ifanane, kwa sababu shule zote ziko katika jiografia moja na aina ya mahitaji zinafanana, huku akifutilia mbali baadhi ya michango ikiwemo ya ujenzi wa ukuta. Huyu hapa Saidi Mtanda akizungumza na waandishi wa habari baada ya kikao alichokifanya na watendaji wa kata, maafisa elimu kata pamoja na wakuu wa shule za sekondari katika jiji la Arusha.
Kwanza leo kama nilivyosema toka wiki iliyopita nilitoa wito kwa wakuu wote wa shule kutoanzisha michango holela ambayo haikubaliki, lakini pia ni kero kwa wananchi wetu. Kwa hiyo leo nilichokifanya baada ya wiki iliyopita kujiridhisha kwamba yako baadhi ya maeneo wako baadhi ya wataalamu wetu wameweka michango ambayo haikubaliki. Kwa hiyo leo tuliita wakuu wote wa shule, maafisa wote elimu na watendaji wa kata, na tulipitia joining instructions moja baada ya nyingine, shule kwa shule. Kwa kifupi tumefumua na tumeanza upya. Kwa hiyo michango ambayo itatoka au marekebisho ya michango ni ile tu ambayo tumekubaliana katika kikao hicho. Kwa hiyo hakutakuwa na mwalimu ambaye ataanzisha mchango nje ya kile ambacho tumekubaliana katika kikao cha leo. Nia kubwa ni kustandardize na kuleta uniformity, kwa sababu jiji hili ni moja, wilaya hii ni moja, haiwezi ikawa inatofautiana kati ya shule moja na shule nyingine. Kwa hiyo tumeangalia mazingira, tumestudy opportunities zote zilizoko katika maeneo yote na tumekubaliana kwamba tuje na mtindo ambao hata wananchi wakiambiwa. Na kwa bahati mzuri michango yote hii imekuwa originated kutoka kwa wazazi wenyewe. Kwa hiyo walikaa mikutano yao, lakini pamoja na hayo, kwa sababu wakati mwingine wazazi wanasema unajua kwenye vikao vile tunaogopa kusema isije tukachukiwa na nini. Kwa hiyo tumesema michango yote tumeipitia yote, fomu zote, na sasa kwa sababu leo ndio siku ya kwanza ya kufungua shule, orientation. Kwa hiyo wazazi tumesema shule zote ambazo hazijaita wazazi waite wazazi, proposal ya michango yao yote isomwe kwa wazazi, wazazi wakubali, lakini tuna hakika wataikubali kwa sababu tumeacha michango ambayo ni ya lazima kwa maendeleo ya elimu.
Ipi ambayo kwa hakika mmeiona haina ulazima na mmeondoa?
Kama ambavyo nimesema, shule nyingine wanaweka adhabu, wanasema kama mwanafunzi ataruka ukuta alete tofali 50. Sasa hiyo ni michango ya kipumbavu. Kwa hiyo mambo ya namna hiyo yote tumeyaondoa.
Okay, na leo uliwakutanisha watu wa namna gani ambao ni wataweza kulisimamia hili?
Kwanza idara ya elimu wako hapa, lakini wakuu wote wa shule wako hapa, lakini maafisa wote elimu wa kata wako hapa, lakini pia watendaji wote wa kata wako hapa. Kwa hiyo tuna hakika maelekezo ya serikali yatatekelezwa.
Kwa mwisho kabisa, tutegemee shule zote zilizoko jiji la Arusha aina ya michango itafanana na gharama zitafanana.
Mategemeo makubwa ni kwamba aina ya michango itafanana na gharama, na tumejiridhisha kwamba kitakachotoka kwenda kwa wananchi kitakuwa ni kitu ambako kiko standardized, kiko kwenye standard mzuri, na hata wazazi wataona kwamba serikali yao iko pamoja na wao.
Lengo la kufanya haya yote katika
Lengo kubwa kwanza ni kuwahakikishia kwamba serikali kupitia hii sera ya elimu ni lazima tuitafsiri vizuri. Tusiitafsiri kwa namna ambavyo tunataka sisi, bali tutafsiri kwa malengo ya mwenye serikali yake ambayo ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye nia kubwa ni kumkomboa Mtanzania wa chini, watoto wapate fursa sawa ya kusoma, mazingira yanayofanana, lakini kusiwepo na watoto ambao wanashindwa kugharimia elimu na kuwafanya waweze kupoteza fursa hiyo. Hiyo ndio lengo kubwa, kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutafsiri ndoto yake ya kuwekeza katika elimu na elimu bila malipo iweze kutafsiriwa vizuri zaidi. Kwa hiyo cost sharing inakuwepo, lakini katika mambo ya msingi.
Msisitizo wako katika kuripoti kwa wanafunzi.
Msisitizo wangu mkubwa ni kwamba leo ndio siku ya kwanza ya kuripoti wanafunzi na tunaendelea kufanya ukaguzi. Baada ya siku 7 tutaanza kuwasaka wanafunzi ambao watakuwa hawajaripoti shule.
Kwa hiyo leo na kesho na kesho kutwa tunatoa wito kwa wazazi kuhakikisha kwamba kila aliyechaguliwa form 1 anajiunga kidato cha kwanza.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.